Africa Kusini inatuhumu jeshi la Israel kuendesha mauaji ya kimbari katika eneo la Palestina, eneo la ukanda wa Gaza, kufuatia mashambulizi ambayo yanaendeshwa na jeshi la Israel katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Africa Kusini ilichukua maamuzi ya kufikisha mashtaka mbele ya mahakama ya kimataifa ya kwamba Israel ichunguzwe, aidha jeshi lake lichunguzwe kutokana na kile ambacho kinaendelea katika eneo la Wapalestina hilo la Gaza, kubomolewa kwa shule, kulenga hospitali, kusababisha maafa makubwa bila ya kujali watoto na wanawake. Hivyo basi Africa Kusini iliona ni bora kabisa kuweza kufikisha mashtaka mbele ya mahakama hiyo ambayo ipo kwa ajili ya kutatua mizozo ya kimataifa kati ya mataifa. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Africa Kusini ndio ambayo imechukua maamuzi hayo ya kuweza kuifikisha Israel mbele ya mahakama ya kimataifa kuliko mataifa ya Kiarabu, ukizingatia kwamba kile ambacho kinaendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati wa Palestina, mataifa ya Kiarabu ndiyo yawe mstari wa mbele kabisa kuweza kutetea Wapalestina, kwa kuwa Wapalestina ni Waarabu na mataifa ambayo yanapakana na Israel ni mataifa ya Kiarabu. Hivyo basi ilitakiwa mataifa hayo ya Kiarabu ndiyo ambayo yawe mstari wa kwanza kuweza kutetea maslahi ya Wapalestina, kwa sababu Wapalestina ni Waarabu wenzao. Ila kile ambacho kinashuhudiwa kwa sasa ni Africa Kusini, taifa ambalo lipo mbali kabisa na Palestina. Africa Kusini ni taifa ambalo linafahamika kuwa na tamaduni tofauti, ila kile ambacho kinachozungumzwa ni kwamba yale ambayo yanayoendelea katika maeneo ya Wapalestina, kwa kuwa kile ambacho kinaendelea katika maeneo ya Wapalestina ndiyo kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika ardhi ya Africa Kusini. Kipindi hicho cha ubaguzi kinafananishwa na hali ambayo inaendelea katika maeneo haya ya Palestina. Hivyo basi serikali na chama kilichopo madarakani Africa Kusini kinafahamisha kwamba hakitoweza kufumbia macho hali kama hiyo kuweza kuendelea katika ardhi ya Palestina, na kufahamisha kwamba kiongozi wake wa kihistoria Nelson Mandela alifahamisha kwamba uhuru wa Africa Kusini, aidha kukomeshwa kwa sera za kibaguzi Africa Kusini, hazitokuwa zimefaulu, huku Wapalestina wakiwa bado hawajapata uhuru. Na vivyo hivyo katika historia Wapalestina wanatuhumiwa kuwa wao ndio walikuwa nafasi ya kwanza kuweza kukiuka makubaliano ambayo yalikuwa yakisainiwa kati ya Palestina na Israel, na baadaye kuweza kuyumbisha usalama na kudhoofisha mazungumzo ambayo yangepelekea kuundwa kwa taifa la Palestina. Na papo hapo Africa Kusini inatuhumiwa na Israel kuwaunga mkono wapiganaji wa Hamas ambao wanatajwa kuwa ni magaidi ambao waliendesha mauaji mnamo Oktoba 7 katika vijiji tofauti vya Israel vinavyopakana na ukanda wa Gaza. Na Israel imefahamisha kwamba kitendo hicho cha kuweza kuvamiwa na raia wake kuweza kuuawa ni kitendo ambacho hakiwezi kukubalika. Na upande wake Africa Kusini ilifahamisha kwamba matukio hayo ya Oktoba 7 hayakuanza Oktoba 7, bali historia yake ni ndefu, na mahakama hiyo ya kimataifa imepokea mashtaka hayo ya Africa Kusini dhidi ya Israel na kuyafanyia kazi, na inatajwa kwamba kutatolewa tamko ambalo pia wadadisi wa masuala ya kimataifa na mkakati umefahamisha kwamba hakutokuwa na mabadiliko yoyote yale, ukiangalia kile ambacho Urusi inaendelea kufanya katika ardhi ya Ukraine ni baada ya mahakama ya kimataifa pia kuweza kutoa tamko na kuiwekea vikwazo Urusi, na hakuna matokeo yoyote ambayo yameshuhudiwa, ili hali Urusi inaendelea kushambulia Ukraine na kusababisha maafa. Na vivyo hivyo inadaiwa ya kwamba jeshi la Israel litaendelea kushambulia ukanda wa Gaza na kuhakikisha kwamba wanamgambo wa Hamas hawatakuwa na uwezo wa kuvamia aidha kushambulia maeneo ya Waisrael. Na waziri mkuu wa Israel ameituhumu Africa Kusini kuunga mkono wanamgambo hao wa Hamas ambao wanatajwa kuwa magaidi. Uliza Africa Kusini, Africa Kusini ilikuwa wapi kipindi ambapo Urusi ilichukua maamuzi ya kuvamia Ukraine bila ya kuweza kutoa tamko lolote dhidi ya uvamizi huo ambao unaotajwa? Urusi ilichukua maamuzi hayo ya kuvamia Ukraine. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu hali ya vuta ni kuvute iliyopo kati ya Africa Kusini na Israel kufuatia kile ambacho kinaendelea katika eneo zima la ukanda wa Gaza?